Diva, kuna kitu umekizungumzia hapa nikasema sasa kwa sababu pia wewe umekileta sio mbaya tukizungumzie. By the way, tunakutana na comments nyingi sana kwenye mitandao, lakini pia tukizungukaga sisi mara nyingi tunasikiaga hiyo issue ya kusema kwamba oh, Diva yuko sawa, sijui nini, unajua zile kuna zile comments labda bipolar, sijui na nini, Diva ukimzingua na kublock hapa dakika sifuri, sijui na nini na nini.
Naziona. Ni kweli.
Hivi hebu tuizungumzie issue ya bipolar.
Mtu ambaye ni bipolar will never ever be a media personality because it is very dangerous for the radio or TV or whatever field that she's in. You understand? Me mwenyewe personally, I went at the hospital. I tried checking out if I'm bipolar and I was very okay mentally. It's just that I don't take BS, man. I don't take bullshit. You understand? Hivi juzi, Kendrick Lamar alimwattack Lil Wayne. And Lil Wayne was like, mi nimekaa zangu busy, like, you're attacking me for no apparent reason, you understand? Yani, I personally don't take bullshit. And I think people are really mixing out the bipolar word. Bipolar, oh, kuna mtu bipolar. Mimi nimewahi kuishi na mtu bipolar. My dear, it is very dangerous. Kwa sababu ile kichaa chake kikimpanda, anajidhuru, anadhuru, anaweza hata kutishia visu nini. I've never even nearly kupitia hiyo situation. Ni kwamba that I don't really like. Yaani wewe ukija ndio nitakavyokupokea. Na ninapiga block, mi natembeza block kweli. Mi natembeza block, I don't give a fuck who you are. As long as you're messing out with me, upo unachotaka. Kaa kwenye mstari wako, nikae kwenye mstari wangu. I create boundaries. When you create boundaries in life, people think like, oh my God, anajiona sana, anajisikia anaringa. Me look at me, mi naringa kweli. Mi najisikia kweli. Najiona tena najiona hasa. You understand what I'm saying here? It is me, it is my life. This is the life that I choose, my life, my choices. But when you create boundaries with people, like mpaka wangu ule na mpaka wako ule. I'm a Gemini by nature, nabadilika. You understand? Lakini mpaka wangu, mpaka wako ule. Maana yake, know your, yani unajua sehemu yako. Eh? Yani kaa kwenye line yako, let me just stay kwenye line yangu. The problem with a lot of Tanzanians ambao wao wana comment, nitaongea kisomi. Kutofautisha, guys, so you can see me now sometimes we're not on the same level. That's why they think like this person is bipolar, this is crazy, she's blocking whoever. Why kwa nini sikublock? Unajikuta unanijua sana. Mi sitaki mazoea kabisa kabisa. Na kingine, mi sina mazoea na watu wengi, urafiki na watu wengi. I just socialize myself with those people because we are all kwenye same field. But you never see me hanging out with a lot of people, a lot of celebrities. But I love them, like I always support them. Wengi wamepita pia kwenye mikono yangu. But we're not friends. I think people are really mixing here. Tunafanya kazi kwenye field moja. Tunasapotiana, but sisi sio marafiki. Mimi I talk to Wema all the time. Aliwahi kusema Diva she's bipolar? No. Because tunajua tuna mipaka yetu and we love each other. The love is there. Mimi, have you ever seen me like arguing with Oscar Oscar? No. Why? Because ananielewa, namuelewa. We have what we have, na we understand each other. So I prefer watu wawe tunaheshimiana mipaka. Have you ever heard Diva na matatizo na Ricardo Momo? No. Why? Because Momo is such a sweetheart. Ana busara, anakuelewa. Have you ever seen me having problems with RJ the DJ? Unyama mwingi, yani kuna watu unyama mwingi. Sasa wale ambao sio unyama mwingi ndio problem. Alafu iko hivi, nilikuwa nakwambia tuongee kisomi. Kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa projection. Mimi ni balozi wa mental health issues kwenye ulimwengu unaoishi because every day I'm dealing with a lot of problems za watu na washauri na wengine wanakaa sawa. Mtu anayeproject issue zake on someone else, yeye ndo ana bipolar and mental health issues. For example, yani wewe you really need help. Hapana jamani, mental health is real. This person ambaye ana comment ndio anahitaji msaada, anapitia mental health issues. So anaona vipi? Anaona kutoa maumivu yake by projecting the life that he or she has on somebody else. Mi nimeposti zangu Diva hapa, nimependeza miwani yangu, nimenunua let's say $500. Unaandika mental health is real. You don't have $500, keep your mouth shut. Me may look good here, looking like this, like Beyonce, look at my hair and all that shit. You're coming to me straight up saying, oh, you're on a mental health issues. Wewe, this is a human hair weave. And I am putting this in my head. Nimevaa milioni 6 7.
Mpaka almost 10 million. How am I having mental health issues? Looking good is mental health issues, or bragging about your lifestyle, is it a mental health issues? Hell no. It is me living my life. I did not come for you kuomba chumvi. I did not come for you kuomba chochote. It's just me versus me, baby. Do your shit, I'ma do my shit. So say, how come you say someone is bipolar? Do you even know bipolar ilivyo? They hawajahata kuona, they've never even experienced it. They've never even witnessed the person ambaye ana bipolar. My mental health is very clear. I just don't take bullshit. Na nasema hivi, nina block na nitaendelea kublock. Kwa sababu unaweza ukawa unanikera, unataka kunitapisha, kwani ukae kwenye timeline yangu? Kwani unione comment zako au unione picha zako wakati najisikia kutapika? Why not click block? Click block. Because if I keep on seeing you, I feel like I'm gonna vomit. You're not the right person for me. I don't like you. You don't like me. Kaa unakokaa nikae ninakokaa. It is called boundaries, sweetheart. Tena wanasaikolojia wanashauri. Whoever is bringing the negative vibe, block. Whoever is talking shit about you, block. Whoever is snitching on you, block. If someone gossiping a lot and you don't like the gossip, block. Kwa hiyo wazungu ni wajinga na mental health and bipolar, giving us motivation every day on how to deal with people who are so negative.
Bwana bwana.
Ni kwamba when they throw dirt on you, you understand, when they throw all the dirt on you, they expect you to keep quiet. Uki keep quiet, analinda brand. Wewe unajua maana ya brand? Brand is the name that someone created for herself or for himself kwa kazi anayofanya. Nalinda brand. What brand do you have? Brand is the work ambayo someone was actually doing all the career, whatever, aliput a lot of energy into it na ametambulika kwa ajili hiyo. That is the real meaning of someone anakuwa anasimama kama brand. Lakini brand ya siku hizi, mtu akiwa na makalio makubwa, ni kesha kuwa brand, anapewa ubalozi. Mtu akiwa siku kafanya hivi kesha kuwa brand. Yo, a brand, as someone who is a brand or something ambayo ni brand, ni kitu ambacho kimechukua muda kufika kilipofika. These are people who inspire, who motivates. These are people ambao we are all looking for, kama like, okay, I admire Diva with her work ethics. Her lifestyle is her choice. She has her own work ethic that she's putting a lot energy into it. Me, I'm a hard working motherfucker. Like mimi nafanya kazi kupitiliza. Asubuhi, mchana, jioni. Mimi nafanya kazi sana. Ukiniona naishi maisha yangu pita kushoto. It has nothing to do with being a brand. Kwamba wewe unitukane kwa sababu I'm a brand, nisirespond, nisikublock because I'm a brand. Yo, you do not bring me those negativity. Do not bring me the bullshit and expect me to be quiet. I'll never be quiet. And I'ma live my life the way it is.
Careen Simba bado umemblock.
No, mi Careen, nambana chat naye.
Okay. Rushaynah
Alikuwa last time checked, alikuwa yuko, aliambia yuko Ivory Coast na mwanaume wake, asingependa kumwonyesha. Tukachat, mdogo wangu pale kaniambia ambia mambo. Imeisha. I don't hold grudges, that is the thing. Ningekuwa na hold grudges hata wewe tusingefanya interview.
na
Media asingefanya no interview. Mi nakupa unachostahili. Yakiisha yameisha. Na ku unblock, na sister ni unblock na ku unblock. Kwa hiyo ugundua ulikosea. Basi sawa, na ku unblock. Maisha mengine yaendelee kuanzia pale.
Rushaynah bado umemblock naye.
No, I think nime unblock. I don't remember. I think because yule she was always in my, I don't have any problem with that. I don't see hata holding a grudge against her. No. She's just a woman. Unajua being a woman, eh? She's just a woman. Maybe alikuwa na hopes zake na mtu, lakini anagundua yule mtu hayuko alivyokuwa na picture.
Okay.
Wanaume wanadanganya. Even Freddie can lie straight up to the face. So if he was saying things or he was lying, kaja akagundua like, you know what? So I don't know, because me, he told me like they're not dating. So she's just a woman. I understand the phase of her being a woman. But being a woman doesn't give you the right ya kumzungumzia mwanaume. Fear men, my dear. Hawa wanaume, fear them. Don't even trust them. Usije ukasimama kifua mbele, mstari mbele, ukampigania mwanaume ukihisi yuko very faithful, ameongea hiki kuhusu mwanamke fulani. Huyo mwanamke anayemwongelea akitoka hapo anampigia, anampa anachotaka.
Diva, mbona unaanza kutusema tena?
Wanaume mi nawajua wanaume, wanaume mi nawafahamu. You understand? Wanaume ni watu ambao ishi nao, yani if you love him, be there for him. Usiende kuthrow dirty au kujaribu kuharibu jina la mwanamke mwingine, kumfanya mwanamke mwingine aonekane mbaya kwa sababu uko in love with this man or you're sleeping with this man or whatever you have with this man.
You understand? Kwa sababu this man atakusurprise. Hey, wanaume wana ways to surprise, my dear. So usijiweke 100% like you were saying the truth, kwangu nimeweka hapa. Amna mwanamke anamweka mkononi mwanaume. Wakiwa na kwako, unakumbuka ile nyimbo ya Lady Jaydee, Usiusemee Moyo. Akiwa kwako, he is like, oh my God, an angel in disguise. Akitoka, ana mambo mengine. Kwa hiyo to her, I mean with her, I don't have any problem. I don't hold grudges against her. It was, ilikuwa ilivyokuwa, it is what it is, life goes on. So what me, I don't have any problem with it, but I don't need kuingia in a battle with wanawake wa Kiswahili, wanawake wa Kitanzania, wanawake wa mjini kwa sababu ya wanaume. Wanaume sio watu ambao you can give yourself to and lose yourself, provoking people, uonekane, upate trend because of this. This man anakuruka na kukataa. You understand? Ataniruka mimi, atanikataa mimi, atamruka mwingine, atamkataa. So wale wanawake wenye tabia jamani, do not fight or talk shit about another woman kwa sababu ya mwanaume. Sio tu huyu tunamzungumzia, almost wote. Me, my dad told me this, wanaume mwanangu, yani wanaume ni wanaume. So mimi sina tatizo na yeye wala Nai wala Karen. Karen, by the way, I love her. Ni mwanamke hasa. Kwa I don't have any problem with either of them, but I don't want to be in whatever it is with oh no, I don't want that shit. So from now on, kama they have anything, the battle, whatever they have, wadeal na Fred. Tajiri deal nao mwenye. Mimi, I'm out of this shit. But mimi, if there's anything involving whatever I have with him, nitadeal naye mwenyewe. Yes, hapo yenyewe kwa mtumia message hapo tajiri. Afanye mambo, sina hela, maisha magumu na madeni kila kona.
Imetoka moyoni hiyo.
Kimambo, yeye kanitumia hela rent vipi rent Diva? Nikamwambia tulia kwanza niongee na tajiri kwanza. Umeelewa eh?
Ah, sometimes kumbe Fred anakulipiaga hadi kodi, eh?
All the time, so sometimes sitaki kuwa muongo, all the time.
Ah.
Saa ingine alipa mwenyewe lakini ikikwama namwambia
Akuongezea au anakulipia yote?
ananiongezea, ananilipia saa nyingine. Kiukweli Freddy man, mwacheni tu mimi naomba mtu yote asimuongelee tajiri. Yaani wamwache tu, ana moyo very special that guy, I say. Watu wa vile ni wachache sana. Wengine hao, unajua we're talking about these ladies, wanasema we are at two different caliber. But with Fred, man, Fred tajiri, mambo mengi, December is right here. You know what I'm saying?
Simu moja tu.
When you think about the rent, the bills, madeni nadaiwa, madeni kibao, kwa sababu sasa hivi sina access ya kuwa na hela. Sasa hivi kuna access ambayo sina.
Okay.
Yeah, even if I have the money, kuna access siwezi kutoa. You understand? So tajiri, namba yangu unayo, tunaongea. You have my bank account, do something for me. December's right here.
Diva, wewe sasa hivi shoga yako kabisa ni nani ambaye pia Diva akasema bana na stress zangu nataka ni share moments zangu, kuna na tatizo nataka tukale bata kidogo somewhere have fun na nini. Shoga yako kabisa ni
Same. Rafiki yangu ni yule yule Janelle.
Janelle.
Yeah.
Ah, okay.
Yes, she's the only friend that I have. Nimechaguana kuwa marafiki, tutavumiliana kwenye shida, kwenye raha.
Kwenye umbea, kwenye makasiriko.
Kwenye umbea, kwenye makasiriko, wherever, because tuna agreement ya urafiki. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza ku break down that. Na mwingine Onesmo, director Onesmo. And mimi Onesmo kwangu is not only the director of the show or the person I work with or the producer of the show, but he's more like kama ndugu yangu. I connect with him and familia, mke wake, juzi kapata matatizo nimewapa pole na mtoto. So mimi nina watu ambao they are not, siko, hawako kwenye level. Bibi yangu aliniambia ndugu na watengeneza. So kuna watu ambao mimi siweki kwenye level ya urafiki au wafanyakazi wenzangu, na kwenye level ya undugu. Onesmo, Oscar, I have Binti Ringo, Lulu yule wa Wasafi yule. Ehe. Yani kuna watu ambao mimi I connect with at the office and we talk, we laugh, we gossip, kina Mercy, kina Celebrities. Yani mimi nina kijiji changu. Yani nina watu wangu. Kama wewe sio mmoja kati ya watu wangu, I'm sorry.
Na ili mtu awe rafiki wa Diva, kitu gani ambacho azingatie kwa Diva?
Ajue Kiingereza.
Ah, kama hajui yai apite hivi.
Sweetheart, please, you need to speak English, the proper one. Lakini pia uwe na hela.
Kama Janelle.
Ili kama ninapokwama, kama Lilian Spaba, Lili, kama ninapokwama, Najua where to get what I want. You understand? Yeah. We are fixing the Airbnb.
Okay. Okay.
Sorry, yes.
Ah, kwa hiyo kama mtu anataka kuwa shoga wa
Because I don't do those shoga thingy. I don't like that. I don't like being having no shoga mamba mjini. I don't like that. But I have my girls, you know what I'm saying? I have my people. Like I have people that I connect with. We communicate, we talk.
awe na begi.
Like you have to have money, like sweetheart. Sometimes we nakwama. Mimi I'm a human being nakwama. I have a lot of things going on. So najua kabisa one call nitampigia Beka Mipango au Fumbwe nitawasumbua, lakini najua at the end of the day this issue is gonna get fixed. Bosi wangu hapo nitamtumia message kibao, najua my boss is my number one, my thing's gonna get fixed. So you need to have people ambao watakusaidia financially, spiritually, emotionally, physically. You understand? You need to have people like you can vent out to. You understand what I'm saying? I say vent out to. That is American slang. My sister, my friend, like the best I ever heard, Laurencia. Laura yuko Marekani, lakini all the time, like I've been on the phone with her all the time, me and mamake and the family all the time. Like, you know what? There's this and this and this and this. So I'm like always out there with my people talking and having issues. But with the social media, I live my life. I don't care who's saying whatever. I don't give a fuck about who is saying. I don't care about the opinion of others.
Sawa.
Alafu he yule Sarafina alisema eti mimi niliposema I don't give a fuck alijua ni tusi. No, manake I don't care. But in like kwa Marekani, I don't care, I don't give a damn, I don't give a fuck. Like it's just a phrase.
Kuna comment ambayo nilikutana nayo by the way, alisema Rushyna, lakini pia niwahi kusikia comments anasema ukienda kwa Diva pale ile Mazda imepaki muda wote, mafuta kibaba, sio nani huwa atoki nayo, lakini mimi huwa nakuona nayo hivyo. Kwa nini watu wanahisi kwamba Mazda hiyo itoke?
Kwa sababu I don't know, kwa sababu mi sio kama wao. I'm sorry, mi sizururi kama wao. I don't go places like them. Mi mara nyingi niko nyumbani, nikitoka nyumbani, saa
Kwanza maua yako kwa ile Mazda hatari.
yani na nimeongea na TG World Cars ambao ndo wameniuzia. I wanna have another car. I wanna have another car. At least tulikubaliana in 6 months or 7 months. Nibadilishe gari. So TG World nimeongea na Dotemba. Jana nilikuwa naambia tajiri, sikiliza, mimi nataka gari ingine baada ya miezi 6. Mimi napenda ile gari kama ya Juma Lokole ile. Inaitwa nini? Like a Range ndogo.
Range ndogo ya kama ile Esma.
Yes, that is my favorite car. That is the car that I want. And I think tunavyoanza 2020 mwaka 2025, I'm going to adjust into. I even told my babe, like, babe, I want that car so bad.
So that's your dream car, sio?
Yes.
Okay.
Even the Mazda CX-5, I love it because, oh my God, that car is so luxury inside. Unajua nilienda kwa McJuice, akaniambia, "Diva kiherehere, unataka kubadilisha gari, yani gari nzuri hivi." Nikamwambia, "No, that is my dream car. Oh, I'ma have both." Kuna hii contract, sijui naomba Mwenyezi Mungu itimie, ya ubalozi. Kuna Wachina wakindozi tu wakiweka hela ambao naitaka. I'ma have like three cars because nina ile Crown, nina hii, I'ma have like at least three cars, you know what I'm saying? But that is my dream car. Yani I love that car so much.
Sasa hivi hapa rent tunalipa shilingi ngapi?
Same amount because I'm paying here and I'm paying, I have other Airbnb. Same amount that I've been paying all the time. Kwa sababu ya I'm too, I mean niko commercial zaidi. Mi niko kibiashara zaidi. Kwa naangalia vitu vingi zaidi. And I spend a lot of money on rent, lakini pia huwa inarudi.
Ah, how?
Yes. Kazi nafanya Airbnb mimi.
Ah, okay.
Yeah, even kwenye group ya watu wa Airbnb, I'm just there. I told there's this woman called Mena. She taught me a lot about it. And Kimambo kaniambia, "Diva, you should do this and that." So I'm like, you know what? Let's just give it a shot. Na Kimambo ni mtu anayeni mentor na ni push a lot kuhusu biashara. Yani he, Kimambo ni mfano wa kuigwa, I'm telling you. Mdogo lakini ana akili nyingi. So yeah, all the time anafikiria kazi, how we gonna make money. So yes, that's kwanza nilisikia ile comment kwamba hana ofisi, ofisi yake ni Wasafi. Jamani, nafanya kazi Wasafi, nimeajiriwa, niko very proud kuajiriwa pale. Ni kama ndoto ya ukweli imetimia, I'm there. Lakini pia ninafanya biashara. Mimi I'm an entrepreneur. Nafanya biashara za urembo, most of the time naikuta nafanya makeup or whatever. Yani I love beauty so bad. Lakini pia I'm investing kwenye, yani in the future tena Nataka niwe na ofisi kubwa ya real estate. That is something about the world is more focused into. Sasa when I comment Diva bipolar mental health. Do you know about real estate, sweetheart? If you don't know about it, keep your mouth shut. Because every day I have classes ambazo nafanyiwa online. I'm doing the online course. How to deal with the Airbnb business, how to just do the real estate issues. So I'm like reading all the time. Like I watch reality TV shows like Selling Manhattan, Selling Chicago, Selling New York. Yani vile vitu ambavyo vinanifanya nifikirie mbele. And it is a very good business. It is a very good business. Kwa sababu mimi boss wangu aliniambia usije katika maisha yako ukaishi ukategemea salary. So nikaambia have Airbnb. Hata beka mipango naambia sasa nitumie hela, kuna kitu na fix. Kwa hiyo akinitumia nachukua na invest. Najua naweza nikateseka in a year. Unajua eh? But wanakwambia when you introduce a business, it goes slowly and then boom. So mimi I'm investing into this. Najua natoa hela, napoteza hela, but there is a day ikiwa boom, ah man, I'm the billionaire. Yani nitakuwa David Mulokozi wa taifa wa kike. We, ninavyopenda hela midiva. Wewe, nataka kuwa bilionea kama David Mulokozi. Inspired with my uncle. He is my uncle. I am so inspired by him and his family, the way ile siku kwa nyumba yake pale wameonyesha viatu vya mke wake, I'm like, dang. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi napenda, viatu, vitu vimepangwa vizuri, a big house, beautiful house, maisha mazuri.
Maisha fulani mazuri, expensive life.
I'm like, kaambia uncle, shida Tanzania nafanyeje? He, fanya jambo. Kwa hiyo inspiration, mimi naangalia watu ambao ni inspirational to me. Diana Liza, a woman very beautiful, kaamini kwenye kuamini, alichokiamini kakiweka. Juzi tumecelebrate CC Awards Africa. Ameleta changes, ameleta host. That's Serwa from Ghana, she was here hosting. So unaona the game, watu ambao wana akili na wana ufanisi na wana uwezo wana invest into business. Mimi akili zangu masaa 24, mi naongea biashara. Mimi ni ngumu kuniona gari yangu nimetoka nayo CX-5 nimeenda kudanga Masaki. Huo muda wanaodangadanga watu ambao hawaoni gari yangu, I'm sorry to say this. Mwenzenu muda huo niko na laptop nasoma. Zoom meeting, Zoom nini, biashara, how to invest in this and that, ndio vitu mi nafanya. Kwa hiyo got no time going places. If I go to Masaki, I go there for brunch, lunch, dinner or shopping. I'm not going there to meet a guy. Yeah, sio maisha yangu. You understand what I'm saying? Yeah, baby. It is what it is. I'm sorry, guys. I'm not living your dream. I'm living my dream.
Diva.
Umechoka, pokea.
No, sio nachoka. Yaani mi na
Maswali magumu, Kiingereza kigumu.
no, mi niko okay.
Sasa mbona unajikuna macho?
Tunawajibu nini wale ambao pia waga wana comments kwenye social networks, hasa wale ambao wanapopost picha zako na kudai kwamba Diva ana sura ngapi? Tunawajibu nini?
Ah, kama hii sura ya leo hii ni sura ya 506.
Wewe una sura ngapi?
Nyingi sana. Kwa nini mwanamke uwe na sura moja hiyo hiyo unafubaa na sura moja? Lazima you need to have changes and these people doesn't really know. Kuna makeup hadi ya kubadilisha mtu. Kuna makeup mtu anaweza kupakwa akabadilika, like have Beyonce look, kuna makeup ya Rihanna look nini. Mi nafanya makeup a lot, so I always invest kwenye makeup. Huwa naharibika nikiwa kwenye period, naharibika, lakini after that najua natakiwa kufanya nini, kufanya nini, kurudi kuwa kwenye hali yangu ya being a diva. Kwa hiyo sura zote unaziona ndo hizo, na hii pia nayo. The thing here is I'm beautiful. Man, I have a beautiful face. I have beautiful eyes. I have the best killer lips. Ko if you don't like me, go. Nataka nimalizie neno bye. If you don't really like going here, so like do whatever you want to do for yourself. But Diva's here to stay and she's gonna be here to stay. Nataka nianze kuweka na kucha. Nimwambia Lili wale baba ile, nimwambia nataka niweke kucha. Ili nikiwa naongea ninajifanya kama like Beyonce, someone there, Rihanna type. Yani mimi nataka tu nivuruge hawa watu wa mitandao. Nyinyi watu wa mitandao mimi nitawavuruga. Nataka tu niwavuruge.
Kwa hiyo watoka kwenye sura utahamia kwenye kucha.
Watu waanze, no, both pretty, elegant, so sexy, so beautiful, so demure, very mindful. Yani ni kwamba kujipenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.